إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi ndugu katika imani, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Na uchaji haupatikani isipokuwa viumbe wa Mwenyezi Mungu watakapokuwa tayari kuyapokea maneno yake. Viumbe wa Mwenyezi Mungu watakapokuwa tayari kukaa kitako kuyasoma maneno ya Mola wao na kuweza kuwajua maadui wao ni kina nani. Kinyume na hivyo watakuwa wanaimba kwenye midomo tu. Kinyume na hivyo, hata kalima ya la ilaha illa Allah watakuwa wanaimba kwenye midomo maratin, mara nyingi, lakini haiwasaidii wao na jambo lolote, kwa sababu hawajui adui yao ni nani, hawajui vitenguzi vya hiyo la ilaha illa Allah ni nini. Basi watakuwa wanapitisha kwenye midomo yao, moyoni hayamo. Enyi ndugu Waislamu, uchaji sio kazo nzuri, ndevu nzuri, umbo lilokuwa nalo zuri sana. Hapana, uchaji bwana ni kitu ambacho kiko moyoni, kinachotekelezwa kwa kupitia vitendo na itikadi sahihi. Ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala ndani ya sura ambayo imekuwa ni challenge kwa waumini wote kabisa, Mwenyezi Mungu amesema qad kanat lakum uswatun hasanatun, na kwa hakika nyinyi Waislamu pamekuwa kwenu nyinyi mnacho kigezo ambacho kizuri sana cha kuweza kuiga.
Fi Ibrahima, kigezo hichi hamtokipata kwa hala kwingine, mtakipata kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Walladhina ma'ahu, na hata walio pamoja na nabii wa Allah Ibrahima. Idh qalu liqaumihim, hawa mabana, kigezo hichi kinapatikana pale waliposema kuambia jamaa zao mitaani. Waliambia nini? So kama sisi tukiletewa mpira hatuangalii mpira huu umepigwa vipi na huu mpigaji ana nguvu gani, tunaoingiza kwenye kifua, hatimaye unavunja kabisa kabisa vifua, tunakuwa hatuwezi tena. Hata tukitaka kuinuka hatuwezi, ila kuinuliwa pia vile vile inakuwa ni tabu kabisa, mashaka. Unaweza kupigana na mtu kwa sababu ya kukuinua, kwa sababu ya kukuelekeza katika mambo ya kheri, unagombana naye. Basi kigezo hichi kwa hawa mabana walisema kuambia jamaa zao mitaani, inna buraau, sisi bana tunaotangazia wazi tuko mbali na nyinyi. La kusikitisha zaidi ni kwamba watu Waislamu wanaisoma Qur'ani al-Karim, halafu mtu atake watu wakusanyike pamoja tu bila ya kutumia kauli ya Mwenyezi Mungu, bila kutumia kauli ya Mtume Ibrahim. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba pamekuwa kigezo kizuri kwa nabii wa Mwenyezi Mungu na wafuasi wake kuambia jamaa zao mitaani. Waliwaambia inna buraau, sisi tuko mbali na nyinyi, kwa umoja mnaotaka haitowezekana, labda umoja wenyewe uwe umo ndani ya itikadi. Na ataizungumza mbele Nabii Ibrahim. Leo mtu atataka watu wakusanyike pamoja, mshirikina akusanyike na mtu mwenye itikadi iliyo sahihi, halafu mubtadi akusanyike na mtu ambaye sunni, mwenye kufuata mwenendo wa mtume vile alivyoelekezwa yeye. Watu hawa kwa hakika hawatoweza kukusanyika pamoja abadan, kama ilivyokuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu hakukusanyika pamoja na watu kama hawa, na hata nabii Mwenyezi Mungu Ibrahima. Sisi tunaisoma sura Al-Mumtahina aya nambari 4, anasema inna buraau, umoja huu hatupendi sisi, na mjue wazi kwamba sisi tuko mbali na nyinyi. Wa mimma ta'buduna, na hata vile ambavyo mnaviabudia nyinyi, sisi tuko mbali navyo. Eti mtu anatangaza imamu huku anaongoza watu, ana darsa misikitini, lakini baada ya wakati anakwenda kupiga ramli, anayo mizimu, anaabudu, huku watu wamemuweka kwamba yeye ni kiongozi, anaongoza watu. Na wakati mwingine mpaka kwenye mihrabu hizi kuna mahirinzi yenye kulinda vyeo vya watu, halafu mtu ajataka watu wakusanyike pamoja kwa namna hii. Hili jambo kwa hakika haliwezekani, halitokei kabisa kabisa katika ulimwengu huu, labda itikadi itakapokuwa ni moja ya kumwabudia Allahu subhanahu wa ta'ala. Aliposema Mwenyezi Mungu watu wakusanyike, wakusanyike kwenye jambo gani? Wa'tasimu bihablillahi, kwa kamba ya Allahu. Ma huwa hablullahi almatin, ni ipi hiyo kamba Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti? Kitabuhu, ni hichi kitabu chake, wa sunnatu nabiyihi, na mwenendo sahihi wa mtume wake. Hapo ndipo watu wanapotakiwa ukusanyike pamoja. Ukitoa hapo, kwa hakika latimaa, hakuna kabisa kuwa pamoja. Wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum, tumekataa sisi, wabada bainana, na pameamrishwa kwetu sisi aladawata, wadui umejitokeza kwetu sisi. Wabada bainana wa bainakum aladawatu, uadui umejitokeza wakina, walbaghdau, na chuki, kwa hakika abadan tutakuwa na hasira na nyinyi sana. Mambo hayo yataendelea milele, labda itakapokuwa tu'minuna billahi wahdahu, mtakapomwamini Mwenyezi Mungu peke yake, labda katika sehemu hiyo mkashamwamini, naam, tutakuwa pamoja. Lakini wapi na wapi imani na ukafiri Haviwezi kabisa vitu hivi kukaa pamoja. Kama unavyoona mafuta na maji hakai pamoja, halikadhalika na imani vile vile na ukafiri havikai vitu hivi pahala pamoja. Tayib, basi watakiwa wale ambao wanakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu na wanaleta inadi, yatakiwa upigane nao kabisa, uwafanyie uadui. Leo tutaanzia aya nambari 6 katika sura hii. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun. Enyi ndugu Waislamu, hawa walioelezwa hapo juu imekuwa ni kigezo kwenu kuhusu hawa mabana Ibrahim na wenzake. Kwenu nyinyi mumepata sehemu nzuri sana ya kuweza kuiga vipi walivyokuwa maadui kwa upande wa watu ambao sio watu washirikina, watu makafiri. Hawakuwaweka katika mifupa yao, hawakuwaingiza katika majumba yao. Na nyinyi mufate kigezo hicho. Maana ya kutueleza Mwenyezi Mungu habari hizi ni kwamba na sisi tupate kuiga vile ambavyo walimtambua Mwenyezi Mungu wao. Kigezo hichi ambacho ni kizuri, si kwa kila mtu tu ataweza kuiga mambo kama haya. Si kwamba mtu atamani tu, hapana, mpaka awe na imani ya hali ya juu kuamini huko tunakokwenda sisi kufufuliwa mbele Mwenyezi Mungu. Kigezo hichi kitapatikana liman kana, kwa mtu ambaye amekuwa yeye na matarajio makubwa. Anataraji nini? Yarjullaha, anataraji kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atamlipa na atamhesabu kwa kile ambacho amekifanya yeye. Wal yawmal akhir, na anataraji kwamba siku ya mwisho atapekuliwa matendo aliyofanya duniani. Aliyafanya kwa usahihi gani? Aliyafanya kwa kumfuata nani? Alifanya matendo yake kwamba kuna grupu fulani la watu lipate habari? Alifanya kwa ajili ya kwamba watu fulani wampende, au alifanya kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala? Walam yakhaf, na wala hakuogopa laumata laimin, lawama za mtu yoyote ambaye mwenye kuleta lawama kwa kuambiwa ukweli. Basi yeye kwa hakika alikuwa yuko makini sana, kwa sababu analenga pako pahala, analitizama kaburi lake, anailea roho yake na kumomba Mola wake amkabidhi katika ukabidhi ambao ni mzuri kabisa, amuondoe duniani akiwa ni mzuri, ampe kauli thabit, na kule anakokwenda kaburini, kaburi lake kwa hakika liwe raudhatan min riyadhil janna, ni moja katika bustani za peponi, wala lisiwe kaburi lake hufratun min hufurin nirani, ni shimo katika mashimo ya motoni. Anamuomba Mwenyezi Mungu hivyo. Basi kigezo hichi usione kwamba watu wanalinganiwa lakini wako hivyo hivyo, ni kwamba kigezo hichi kinapatikana kwa watu ambao yarju llaha, anataraji mtu kabisa kabisa kwa Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhira, na anaitaraji siku ya mwisho kwamba iko siku atafufuliwa. Kwa hiyo kuishi kwake duniani bana, anaishi kwa tahadhar, mti na macho. Maneno yake, vikao vyake vinakuwa different kabisa na wale ambao wamekosa maneno haya. Anajua kabisa kabisa, mimi litakaponiponyoka neno, basi kwa hakika ikiwa halina maslahi neno hilo, maktubun alayya wa mahsubun, lazima linaandikwa dhidi yangu na pia litakuja kuhesabiwa kwa neno hilo, kwa sababu anajua kwamba Mtume kasema, inna rajula la yatakallamu bil kalima, huenda mtu akalitamka neno moja moja tu, la yulqi laha balan, asiliwekee mazingatio, yeye kahisi ni neno la kawaida la kuchekesha sana. Alipofika yeye kila mmoja kafurahi na wanasikitika watu kuondoka yeye. Min saktillahi, katika maneno ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu, katamka moja tu.
Kumbe yahwi biha fi nnari, anaporomoka na neno hilo katika moto wa Jahannam. 70 harifa, kwa muda wa miaka 70 anakwenda katika shimo la moto. Basi yeye anakuwa anatahadhari kabisa, mtu ulimi wake hauzungumzi mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Moyo wake anaulea kwa la ilaha illa Allah. Hata ukimuona anatembea njiani, basi ndani ya moyo wake anamkumbuka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi ihfadhni, Mola wangu natoka nje nihifadhi mimi, min baini yadayya wa min khalfi, mbele yangu nyuma yangu pia nihifadhi vile vile, wa an yamini wa an shimali, nihifadhi kuliani kwangu na kusotani kwangu vile vile, wa min fawqi, na hata juu yangu nihifadhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu majiani humo ni mna hatari sana, macho yanaangalia mengi sana. Tayib. Basi kwa hakika kigezo hichi, msifikiri kwamba Mwenyezi Mungu anatutajia habari hizi ikawa zinapita bure. Lazima atakuuliza siku ya Kiyama, ulifahamu vipi katika maneno yangu? Na kama ulifahamu, uliyatekeleza kwa njia gani? Uliyachukulia uzito gani? Basi tunaeleza sisi waumini kwamba laqad kana lakum fihim, kafu lkhitabi lakum. Hakusema Mwenyezi Mungu laqad kana lahum, wao, hapana, amesema nyinyi kabisa. Liumma, ili yagubike dhamiri hii jamia almuslimina, Waislamu wote kabisa, wa kike na wa kiume. Laqad kana lakum, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi, fihim, kuhusu hao waliopita kina Ibrahim na wenzake, kutokana na msimamo wao waliokuwa nao wa dini, uswatun hasana, ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuiga mtu. Liman kana, lakini uigaji huu utapatikana kwa yule ambaye yarjullah, anamtaraji Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhira, na kuitaraji siku ya mwisho kwamba yeye iko siku atafufuliwa. Waman yatawalla, na atakayeachana na wigo kama huu, atakayejivuna yeye akayapa mgongo maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba haya yatampotezea wakati, kwa sababu kuna mitandao anaangalia, atakosa faida mule, atakosa kupata habari leo watu wameangalia nini, kumetokea nini. Basi waman yatawalla, na yoyote atakayekwenda kinyume akayapa mgongo maneno haya au wigo huu akachana nao, fa inna Allah, ajue tu hakika ya Allahu huwa alghaniyu, yeye ni mkwasi kabisa wa viumbe, alhamidu, tena ni mwenye kuhimidiwa sana. Hujamhimidi wewe, hujamsifu wewe, wewe ni nani? Humzidishi lolote kabisa kabisa watu dunia nzima, lau kama watamkufuru yeye, basi hawatompunguzia Allahu subhanahu wa ta'ala chochote, na watu wote dunia nzima, viumbe wote kabisa ulimwenguni wamwabudu yeye. Si kwamba labda kwa kumwabudu yeye atakuwa na nyota kila upande, kwamba yeye ana cheo. Hapana, hawamzidishii katika pawa zake chochote. Wakimkufuru hasara zitakwenda kwa wenyewe, na akimwabudia basi faida zitakwenda kwa wao wenyewe. Fa inna Allaha, kwa sababu Allah yeye huwa alghaniyu, ni mkwasi kabisa viumbe, alhamidu, tena ni mwenye kuhimidiwa na kila sifa ambazo nzuri. Tayib. Asa Allahu an yaj'ala bainakum, huenda Allahu subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaona nyinyi kuwa ni wa kweli katika imani zenu, yule ambaye amekuwa ni adui yako na hakuna jinsi, ndo sheria ya Mwenyezi Mungu ishakata kabisa, ishaamua.
Kwamba la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula, kwamba hutowakuta watu ambao wamemwamini Mola wao halafu wakawa wanafagilia sana na kuwafanya marafiki wale ambao wanampiga vita Allahu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Sasa kwa kuwa sheria ishaamua hivyo, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, msiwafanye maadui zangu mimi na maadui zenu nyinyi kuwa ni marafiki vipenzi wakubwa sana, kwa kuwapelekea habari ambazo zinatoka kwa Uislamu. Kwa kuwa sheria ishaamua hivyo, asa Allahu, baada ya kuwajua nyinyi mmetulia katika imani, Mwenyezi Mungu mkuu wa kweli kabisa, huenda an yaj'ala bainakum, akaweka Mwenyezi Mungu kati yenu nyinyi, wa baina alladhina adaitum minhum, na katika wale na kwa wale ambao mmewafanyia wadui nyinyi, mawaddatan, akaweka Mwenyezi Mungu mapenzi makubwa sana. Wallahu ghafurur rahim, na Allah wallahu qadirun, naye Allahu subhanahu wa ta'ala anazungumza hayo kwa sababu ni muweza wa kufanya hivyo. Wallahu ghafurur rahim, na Allah yeye ndiye mwenye kusamehe halafu mwenye huruma nyingi sana za kuwahurumia viumbe wake. La yanhakumullahu, hakukatazeni Allahu subhanahu anil ladhina, kuhusiana na wale ambao lam yuqatilukum fid dini, hawaja kupigeni vita katika dini yenu, hawakubughudhini kwenye dini yenu, walam yukhrijukum, na wala hawaja kutoweni katika majumba yenu, hawaja kusababisheni nyinyi mpaka mkahama majumba kwa sababu ya kero zao, hawaja kusababisheni kwamba nyinyi mkaacha mali zenu wake zenu kwa sababu ya kero zao. Hapana. La yanhakum Allahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawakukutoweni katika majumba yenu, katika miji yenu, an tabarruhum, kuwafanyia wao wema, watuqsitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allahu subhanahu yeye anawapenda wenye kufanya uadilifu, hata we nani, ikiwa ni makafiri basi Mwenyezi Mungu kama wanafanya uadilifu yuko tayari kabisa kuwanusuru, na kama ni Waislamu basi ndo halikadhalika yuko tayari kabisa kabisa kuwapenda yeye na kuwapenda na kuwanusuru katika mambo yao. Lakini wakiwa ni madhalim, hata kuwadhulumu makafiri, basi Mwenyezi Mungu na wao atatia mkongoto. Na pia vile vile makafiri iwapo watakuwa ni wenye kuwadhulumu kabisa kabisa Waislamu, ndo kabisa Mwenyezi Mungu atawatia mkongoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawakatazi kuwafanyia wema wale ambao hawakupigani vita katika makafiri. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yeye anapenda watu ambao wenye kufanya uadilifu. Innama yanhakumullahu, hakika ya Allah anakukatazeni, anil ladhina qatalukum, kuhusiana na wale ambao wanakupigeni vita kwa njia zozote zile, iwe za kimtandao, iwe za kimaneno, iwe ni za uadui mbalimbali, basi hawa kwa hakika anakukatazeni anil ladhina qatalukum fi dini, ambao mmekipigeni vita katika mambo yenu ya dini, wanachafua akhlaqi za Waislamu. Wa akhrajukum min diyarikum, na jengine wakakutoweni katika miji yenu. Wadhaharu, na wakaonyesha wazi kabisa kabisa, ala ikhrajikum, juu ya kukutoweni nyinyi, am tawallauhum, kuwafanya wao ni vipenzi, ni marafiki.
Waman yatawallahum faulaika, na yoyote atakayewafanya kwamba hao ni marafiki, yani maadui wanaopiga vita Uislamu, wanachafua akhlaki za Waislamu mitaani, yoyote atakayewafanya kwamba ni marafiki akawakaribisha katika nyumba yake, wakachafua tabia za watoto wadogo, wakachafua tabia za Kiislamu, huyu mtu kwa hakika anazingatiwa kwenye sheria ya dini, humu dhalimuna, hawa ni madhalim. Maana ya aya hizi Allahu subhanahu wa ta'ala, Ibn Kathir anasema yaqulu liibadihi almu'minina, anasema kuwaambia waja wake waumini, baada an amarahum biadawati alkafirina, baada ya kuamrisha waumini hao lazima wafanyie wadui makafiri. Anasimulia hapa kwamba yeye asa an yaj'ala bainakum au asa an yaj'ala bainahum wa baina alladhina aduhum, huenda akajalia kati ya hao waumini na wale ambao wametakiwa kuwafanyia wadui mawadda, akajalia kuwa na mapenzi makubwa sana, ay mahabbatan min ba'di albidda, akawajalia Mwenyezi Mungu kuwa na mapenzi baada ya kuwa walikuwa na hasira, kila mmoja anamwona mwenzake chui. Wallahu qadiru, na Mwenyezi Mungu mwenye kufanya hayo kwa hakika ni muweza kufanya hivyo, ala ma yashau min aljam'i, kwa lile ambalo analitaka Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza katika kuzikusanya nyoyo za Waislamu, nyoyo za Waislamu kuzikusanya pamoja na nyoyo za maadui. Mwenyezi Mungu akitaka anafanya hivyo. Yana uwezo wa kukusanya baina al-ashyai almutanafira, kati ya vitu ambavyo vilivyokatana kabisa kabisa. Hata majumbani yawezekana akagombana mke na mume, lakini baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu akaweka mapenzi makubwa sana kabisa. Ndiyo maana akataka kwamba watu wanapowaacha wake zao wasiwatoe katika majumba yao kwanza mpaka imalizike eda, na milango pia wanapolala atakiwi kila mmoja kufunga mlango wake, milango itakiwa iwe wazi kabisa. Na mwanamke kwa kipindi kile atakiwa ajipambe zaidi kuliko hata alipokuwa kabla ya kuachwa. Kwa nini? Laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya mzozano akaja akaliotokeza jambo kubwa mno kabisa, akaona kwamba hapa mume basi masononeko yote tuliokuwa nayo tuondoe, yakaja mapenzi kuliko ya mwanzo kabisa, na tena sigombane tena. Hakadha huwa Allahu yajma'u baina al-ashya, anaunganisha Mwenyezi Mungu kati ya vitu almutanafira, vilivyokatana. Wayualifu baina alqulubi, na Mwenyezi Mungu anazungumza hayo kwa sababu yeye ndo mkusanyaji kati ya nyoyo, baina baada aladawati, baada ya nyoyo hizo kufanyiana uadui, walqasawa, na ugumu sana, Mwenyezi Mungu akachomeka mapenzi. Ifuatwe habari ya Nabii Musa wakati Firauna yeye anachinja pale pahala, Mwenyezi Mungu akampeleka mtoto yule ndani ya kasri ile. Iangaliwe habari hii, uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyofanya kila wakati. Mama Asia ambaye ni mke wa Firauna alikuwa anatiwa mapenzi na Mwenyezi Mungu juu ya kumpenda huyu mtoto ambaye ni Musa. Kila akitaka kuuliwa, Mama Asia anazungumza na mumewe, ila hilo halitokuwa na kama unaua uo mimi kwanza. Na Asia alikuwa amekamata khatamu kwa Firauna, alikuwa hana ujanja kabisa. Akishasema tu basi Firauna hana ujanja.
Basi haya mapenzi kwa hakika Mwenyezi Mungu anachomeka kwa yoyote. Waweza ukamfanyia mtu wadui, lakini qudratu man la yaghfalu wala yanamu, ukaja uwezo wa Mwenyezi Mungu ukaja ukaunganisha wadui, baada ya wadui mkawa na mapenzi makubwa sana, utashangaa kabisa. Mwenye kuyafanya hayo ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana majumbani humu hatutakiwi kuchukua hasira za muda mrefu. Kaa kidogo kwanza, usimtoe tu shakirana na mwenzako ndani ukamfukuza. Hapana, kaa naye kwanza, liko jambo Mwenyezi Mungu huenda akalitengeneza. Na itizame habari ya mzee Anas radhiyallahu anhu, in sahha, ikiwa jambo hilo limethibitika katika riwaya zake, na ikiwa halikuthibitika min babil faida, Mzee Anas wakati alipofunga ndoa na mkewe hajamuona kabisa kabisa, kaambiwa na wazazi wake, kuna pahala fulani tushakupotea mke, kaoe, nenda kachukua mkeo. Alipoingia ndani anamkuta mke kabisa kabisa, samra allauni, ni mwenye rangi kabisa ya kiwiliwili kiliofifia kabisa. Lo, kuona vile kavunjika moyo mume. Wakana yuriduha, mwenyewe moyoni alikuwa anapenda kumuoa baidaa, mwanamke alokuwa mweupe pepepe, lakini anaingia ndani anakuta mambo sivyo alivyo. Nini afanye? Fatakhadha janiban fi hudurati zafafi, akajifanyia kipembe katika chumba usiku wa harusi, mume kajiweka kando kule. Mke anaona leo kisirani gani kilichonitokezea. Wanadharat ilaihi alarusu, biharusi anamtupia macho mumewe, anamuona hana furaha, amemwangalia nadharat alamali, mtazamo wa matumaini kwamba leo nishapata riski, nishapata mume, hatimaye kuna kuja kisirani kama hichi, nifanyeje? Balaa gani hili? Walamma ra'at az-zamana qad imtadda, mwanamke kasubiri alipoona muda unakwenda. Walam yaqrabaha Anasun, na Anas ibnu Amir hajamkurubia mkewe kabisa. Mwanamke alikazana sana, akasema kwamba huyu kama atakavyokuwa ni mume wangu na nina haki naye. Akaanza kumpa vyombo, akampiga viboko, akamwambia ya Anas, ewe bwana Anas, la tahzan, na kuomba usihuzunike, tulie kwanza. In kuntu samraa, ikiwa mimi unaniona kwamba niko mweusi sana na wewe ulikuwa unapenda kabisa mwanamke mweupe, lakini ninachokwambia qad yakunu alkhairaka khairuka minan fi sharri, huenda kheri ikajitengeneza kutokana na shari. Kama wewe umenihisi hivyo, usiangalie rangi, huenda kheri ikatoka kutoka kwenye kitu ambacho ndani yake mna shari. Na akamtajia baadhi ya aya za Qur'ani akamwambia, wa asa an takrahu shay'an, na huenda wanaume mkalichukia jambo, wayajalu Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu akaweka ndani yake kheri nyingi, we huwezi kujua. Mzee Anas baada ya kupewa aya mbili tatu na huyu mwanamke aloshiba mafunzo ya Mtume, akamwambia mdogo sana we, nitakurekebisha mimi. Bas akakubali, wadakhala biha, harusi kaingia ndani, akakubali kuchanganyika na mkewe. Sasa bakhti zilivyokwenda na mipango ya Mwenyezi Mungu alokadiria, akaja mkamruzuku mtoto ambaye anaitwa Imam Malik. Hapo tujue kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala yualifu alquluba al-a'daa, anaziunganisha nyoyo ambazo zilikuwa ni maadui sana.
Akaondoka mzee Anas pale pahala baada ya kumachia ujauzito, akaondoka akaenda zake katika miji ya Sham. Alipotoka Sham, dakhala masjida nabii, aliingia kwenye msikiti wa Mtume. Kuingia msikitini, anamkuta kijana mdogo sana, haditha sinni, akiwa na umri uliokuwa mchanga kabisa, umri wa utoto. Yulqi durusa alilmi, anaweka pale pahala katika Masjidi Nabawi darsa za kiilmu. Kila ukimgusa kwenye balagha yuko, ukimgusa kwenye sarfa yuko, ukimgusa kwenye mirathi yuko, ukimgusa kwenye tafsiri ndo hasemi, anamaga vile vitu na watu wamemzunguka. Ilibidi mzee kuingia akae kitako, hakustamili, akaulizia, jamani nye masmu hadha alalim, huyu mwanachuoni huyu alivyojaa vitu namna kama hii, jina lake ni nani? Faqalu, wakamjibu ismuhu Malik ibn Anas, huyu mwana shekhe wetu anaitwa Malik ibn Anas. Ala, hivyo akamsubiri amalize darasa zake, kisha akamvuta pembeni, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, idha dakhalta ala ummika, na kuomba ukiingia nyumbani kwa mama yako, faqul laha, sema kumwambia yeye mama yako, inna bilbabi rajulan, mwambie kuna mtu mlangoni, ahudishe hapo. Na mwambie yakulu laki, huyo mtu alosimama mlangoni, mam anakwambia, anasema kukwambia wewe, kad yakunu lkhairu kaminan fi sharri, huenda kheri ikajitengeneza kutokana na shari. Haya maneno ameyahifadhi tangu siku aloambiwa na mkewe, usijikunje, hata kama unaniona mimi ni mweusi, lakini usijikunje, huenda kheri ikajitengeneza kutokana na shari. Ameyahifadhi tangu siku hizo. Bas Imam Maliki baba mtu sasa akamjua kwamba huyu ni mwanawe, lakini mtoto mtu hata hajamjua kabisa kabisa kuwa huyu ni baba yake. Akaingia ndani, wa akhbaraha alkhabara, akampa habari mama yake kwamba kuna mtu mlangoni na anakwambia maneno haya. Mama mtu baada ya kutajiwa maneno yale akakumbuka maneno alomwambia mumewe usiku wa harusi alipojikunja hapendi. Akamwambia, lo ya Anas, iftah lahu albaba, mfungulie mlango ya mtu, wa adkhilhu, na umuingize ndani, fa innahu abuka, kwa sababu huyo ndo babako. Innahu alwafa, huo ndio utekelezaji wa amana kwa wanawake. Innahu wafau nisai lmuminati, huo ndio utekelezaji wa wanawake waumini. Amehifadhi amana. Aliondoka mumewe muda mrefu, na ye akawa amesubiri mpaka anakuja kumkutia mtoto tayari ashakuu anasomesha pale Masjid Nabawi. Kwa hivyo tunarudi katika mada yetu kwamba Mwenyezi Mungu yualifu alquluba, yeye ndiye ambaye anaunganisha nyoyo baada aladawati, baada ya wadui, walqasawa, na ugumu kabisa. Fatasbahu, nyoyo hizo zikawa mujtamia muttafiqa, nyoyo hizo zikawa zimekusanyana pamoja na zimeafikiana, hasa zinapokuwa katika itikadi moja. Walihadha, na kwa ajili hii Mwenyezi Mungu akasema wadhkuru ni'matallahi alaikum, anaambia maansar walo wanusuru wenza wao ambao wametoka Maka, anaambia wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni sana neema Mwenyezi Mungu iliyoko kwenu. Idh kuntum a'daa, wakati nyinyi mlipokuwa ni maadui. Faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu. Faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa sasa kwa neema yake Mwenyezi Mungu hiyo ni ndugu.
Mnaweza kugaiana. Mnafikiri kilichotukutanisha hapa, unafikiri kama si dini ya Mwenyezi Mungu ni kote gani? Hakuna chengine isipokuwa ni dini ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo asbahna bihi ikhwana, tukawa kwa dini hiyo ni ndugu. Haitakiwi kabisa katika udugu huo kumdhalilisha Muislamu mwenzako, kumvunjia heshima Muislamu mwenzako. Ukimvunjia kwa hakika unakuwa na makosa makubwa mno. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, lana mkawa nyinyi muko kwenye ukingo wa moto mwataka kutumbukia ndani, lakini fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni. Hiyo ni sura Al-Imran aya nambari 103. Wakadha qala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na pia vile vile Mtume aliwaambia maansari na muhajirin, alam ajidkum dulalan, mimi sijawakuta nyinyi ni wapotevu. Hapa kuna wakati Mtume alikuwa anagawa ngawira kuwapa wale ambao wanyonge wanyonge, wakalalamika sana. Kwa hakika mjumbe Mwenyezi Mungu amewachagua watu wake, jamaa zake, ndo alowapa baadhi ya vitu, sisi tupo hapa kalafu hatuoni. Lo, ilibidi mjumbe Mwenyezi Mungu akumbushe kabisa kabisa neema ambazo aliwakutia wao, halafu akatoa katika balaa kuwa kubwa mno. Miongoni mwazo anaambia, alam ajidukum, sijakutia nyinyi dulalan, kwamba mmepotea sana kabisa. Fahadakumullahu bi, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kwa sababu yangu mimi. Hamuoni kwamba neema kubwa hiyo? Yani wewe unatolewa katika janga balaa kubwa mno kwenye moto wa Jahannam, hata kuishi hujui, kukojoa hujui, ila kwenda chooni basi hujui, nguo zako uvai vipi hujui. Mjumbe Mwenyezi Mungu akaja akakupa ustaarabu, akakuvisha nguo, ukawa unajua pia maneno ya kusema kwenye jamii, nizungumze mazungumzo gani, nikenda katika sekta nyingine niwe na mazungumzo gani. Basi fahadakumullahu bi, Mwenyezi Mungu akakuongozeni kwa sababu yangu. Wa kuntum mutafarriqina, na nyinyi mjue kwamba mlikuwa mnatengana sana, vita mtindo mmoja. Aus na Khazraj hawafahamiani kabisa kabisa, uwa chinja hakuna chengine. Basi faallafakumullahu bi, Mwenyezi Mungu akakuunganisheni kwa sababu yangu mimi. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi, yeye Mwenyezi Mungu ndo alokutia nguvu kwa ushindi wake na nusura yake. Wa bil mu'minina, na hata waumini ndiyo Mwenyezi Mungu anaowatia nguvu. Kwa nusura yake Mwenyezi Mungu na nusura ya waumini akawatia nguvu. Wa allafa baina qulubihim, na akaunganisha nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, lau Muhammad ungelitoa vyote vilivyoko ardhini kwa ajili ya kwamba binadamu wote waunganishe, ma allafta baina qulubihim, usingeweza kufanya jambo hilo. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yeye allafa bainahum, ndo alozinganisha nyoyo zao. Innahu azizun hakim, kwa sababu ni mwenye nguvu khalafu, ana hikma hali ya juu. Hiyo ni sura Al-Anfal aya nambari 62 mpaka 63. Vitu kama hivi ukiondoka hapa unakwenda kupitia taratibu, unasoma, unachukua elimu. Usijiona unampenda mtu ukajiuliza nampenda kwa sababu gani. Usijiona mtu anakupenda ukajiuliza kwa sababu gani. Mambo kwa hakika ishaandikwa. Anakujia mtu kabisa anakwambia mimi nakupenda vibaya sana na mapenzi yangu lillahi subhanahu wa ta'ala. Hapo kwa hakika hakuna alofanya hivyo isipokuwa ni Allahu jalla jalaluhu, huwa alladhi yuallifu alquluba. Na lau kama utakuwa tayari utoe mali kuwapa watu kwa ajili ya kwamba wao wakupende, hawataweza kufanya jambo hilo kabisa kabisa. Ni mambo mengine kabisa, ni siri iliyopo kubwa mno. Tayib, basi innama yanhakumullahu, hakika Mwenyezi Mungu anakukatazeni Anil ladhina qataluukum fi ddini, kwa wale ambao wamekupigeni wanapigeni vita katika dini yenu, wa kharajukum min diyarikum, na wakakutoweni katika majumba yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, na wakaonyesha wazi kabisa juu ya kukutoa kwenu, antawallauhum, kuwapenda. Waman yatawallahum faulaika, na yoyote ambaye atawapenda wao hao kwa hakika humu dhalimuna, ndiyo madhalim. Rawa al-Imam Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad an Asma allati hiya bintu Abi Bakr qalat qadimat ummi, alikuja mamangu, wa hiya mushrikatun fi ahadi Quraish, naye akiwa ni mshirikina kabisa kabisa katika kipindi cha Quraish. Alikuja na zawadi mbili tatu nyumbani. Fa ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi moja kwa moja nikamwendea Mtume. Faqultu, nikasema kumwambia yeye, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, inna ummi qadimat wa hiya raghibatun, hakika mamangu amekuja na kwa hakika ana mapenzi makubwa sana na mimi, amekuja na hadia mbili tatu. Afa asiluha, hivi niende niungane naye mama huyu? Qala na'am, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamwambia ndio. Sili ummak, muunge mama yako asimkate, hata kama ni mshirikina, lakini muunge. Tukiendelea, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, idha jaakumul mu'minatu, watakapo kujilieni waumini wanawake, muhajiratin, ambao wanatoka kwao huko Maka wanakuja Madina kwa malengo ya kwamba wao wanaokubali Uislamu, wameona kabisa taratibu ambazo wanaishi nazo, menenda wanaishi nayo ya kikafiri sio kabisa. Basi famtahinuhunna, wapigeni mtihani mzito sana, wapeni mitihani mizito kabisa kabisa. Allahu a'lamu biimanihinna, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua imani zao zikoje. Fa in alimtumuhunna, mukiwajua wanawake hao mu'minatin, kwamba ni kweli kabisa waumini, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwarejeshe kabisa tena kwa makafiri, mkasema hapana, tuwapende sisi, simetufukuza nyinyi, hapana. Fala tarji'uhunna ila al-kuffari, msiwarejeshe mkawapeleka kwa makafiri, washaukubali Uislamu, mchukueni mwenzenu huko kwao huko. Wakati amesilimu anafukuzwa kabisa kabisa, na akionekanika anauliwa. Basi akija kwenu nyinyi Waislamu, huyo ndugu yenu kabisa, mkubalini, mpokeeni, msaidieni. La tarji'uhunna ila al-kuffari. Kwa nini? La hunna hillun lahum, wanawake hawa wakishakuwa ni Waislamu si halali kwa wanaume hao, kwa hao makafiri. Wala hum, wala makafiri nao pia vile vile, yahilluna lahunna, si halali makafiri hawa kwa hawa wanawake ambao tayari washasilimu. Qala Ibn Abbas, amesema al-Imam Ibn Abbas kuhusiana na kipande hichi, famtahinuhunna, manake kana mtihanuhunna, mtihani wa wanawake hawa ulikuwa ni upi? Waliambiwa pambane vita kama alivyopambana na Waislamu, halafu wakionekana kwamba wamethibiti katika vita, iwe naam, hawa ndio wanastahiki, naam, imani yao ni ya kweli, au mtihani wao ulikuwaje?
Kana mtihanuhum, ulikuwa mtihani wao, an yashhadna an la ilaha illa Allah, washuhudie kwamba hakuna afaye kuabudiwa isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan, na washuhudie kwamba Muhammad abduhu abdullahi wa rasuluhu, ni mtuma wa Allahu subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake. Tayib. Allahu a'lamu biimanihinna, kwa hakika Allah yeye ni mwenye kujua kwa imani zao. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mkiwajua kwamba hao na mkihakikisha kwamba hao ni waumini, washatamka la ilaha illa Allah, dalili zipo za kuamini. Fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwapeleke tena kama kafiri, wala msifanye vitendo ambavyo wakauchukia Uislamu, wakaona balaa gani hili? Hapana. La hunna hillun lahum, kwa sababu wanawake hao sasa imekuwa si halali kwa makafiri hao. Wala hum yahilluna lahunna, wala hawa makafiri wao imekuwa si halali kukaa na wanawake hao ambao tayari mmewa challenge. Wa atuhum ma anfaqu, na wapeni kile ambacho amekitoa katika mahari waliotoa, peni wenyewe. Wala junaha alaikum, na wala hakuna problem kwenu, hakuna tatizo kwenu, an tankihuhun, kuwaoa wanawake hao ambao walitoka katika ukafiri wakaja katika Uislamu, hakuna tatizo kwenu kuwaoa. Idha ataitumuhunna ujurahunna, lakini mtakapowapa malipo yao, mtakapowapa mahari yao. Insha Allah subhanahu, tutakuja kuanzia aya hii na kuingia sura nyingine darsa ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.
Allahu akbar, Allahu akbar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamat salat, qad qamat salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
استووا واعتدلوا وتقاربوا وسدوا الخلل، أقيموا صفوفكم واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دون الله قربانا.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.